Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji bwana, leo tuko na Eli Chapo hapa, tunapiga story mbili tatu kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza huko mitandaoni. Bwana, sasa hivi bwana kuna hii issue mpya kabisa, nadhani umeicheki. Kuna jamaa hapa anakwenda kwa jina la KILI PAUL. KILI PAUL bwana, tunaona kwamba ameanza kudondosha swaga zinaitwa pick up lines kwa Kiingereza, yani hizi ni swaga za kutongozea. Nadhani umeziona bwana.
Ndiyo ndugu yangu. Bwana, nimeziona. Bwana KILI PAUL bwana anatupia tupia vitu fulani hivi vya kujaribu kumvuta mtoto aweze kusogea kwa upande wake kabisa.
Na huyu sio mtoto mwingine bwana, huyu ni Brianna yule.
Mke wa Harmonize kipindi kile
Wameachana sasa hivi ni kama mwezi
mwezi sasa hivi ushapita ndio.
Ni mwezi tu sasa hivi umepita bwana. Brianna amerudi Australia, bidada huyu, na sasa hivi tumemwona bwana anajitahidi sana kujifunza lugha ya Kiswahili. Nikawa najiuliza kwamba anajifunza lugha ya Kiswahili ya nini wakati sasa hivi yeye ni Mwaustralia, ameshaenda kule, Kiswahili kitamsaidia nini? Kumbe ana plani zake bwana.
Plani moja ya kwanza kabisa ni kwamba alishasemaga kwamba yeye mwenyewe katika mwaka huu 2022 atarudi katika nchi ya Bongo.
Ndiyo.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, lakini ya pili ni kwamba anataka kujua Kiswahili kiundani zaidi Kiswahili, kwa sababu alishakuwa na wapenzi wa Kiswahili, basi ni vizuri zaidi akijua Kiswahili.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo na sasa hivi bwana tumeona bwana kuna jamaa yule ambaye alitrend sana mitandaoni anaitwa KILI PAUL.
Ndio.
Huyu jamaa bwana KILI PAUL ni mtu jamaa mmoja hivi ni Mmasai, na sasa hivi bwana amekuwa na trend sana. Nadhani umeona page yake ya Instagram bwana, amekuwa akipata mpaka madili.
Mengi mengi sana.
Anapata mpaka madili sasa hivi anavalishwa na hii hawa nani hawa jamaa wanaitwaje hawa? Kuna duka fulani vile GSM bwana wanamvalisha mshikaji bwana siku hizi.
Ndio.
Kwa hiyo anapiga pesa kweli kweli, na umaarufu wake ulitokea TikTok.
Ndio.
Sasa hivi
Kuiga nyimbo zile za Kihindi zile. Ndio.
umo bwana, umo ndipo alipopatia umaarufu bwana huyu Masai anakwenda kwa jina la KILI PAUL. Na mpaka sasa hivi amekuwa celebrity, ana jumla ya follower kama milioni 3 hivi na blue tick juu.
Ndio. Na yuko peke yake, yuko na dada yake. Yuko na dada yake bwana kutoka pale Chalinze. Yaani hao wamekuwa ni maarufu kweli kweli. Wanatokea Chalinze hawa watu bwana. Hawa watu wanatokea Chalinze.
I see.
Wanafanya vizuri kiukweli na wamepokelewa vizuri kwa mikono miwili kabisa na Watanzania, na madili yamekuwa ni mengi kweli kweli katika upande wao.
Ndio, mimi nilidhamani basi zamani nilikuwa najua kwamba yule pale ni mke wake.
Yule ni dada yake bwana, dada yake kabisa. Yaani akitoka KILI PAUL anayefuata mdogo wake ndio yule pale wa kike. Ndio.
Okay, sawa sawa. Basi bwana ndio hivyo bwana. Sasa KILI PAUL huyo ambaye tunamzungumzia bwana, huyu jamaa wa Kimasai kama unavyoona hapo katika mafoto nini mapicha. Brianna bwana leo ameposti picha bwana mpya kabisa, na picha hii bwana ameposti akiwa yuko Australia na ina masaa 9 tu tokea iposti.
Ndio.
Sasa kitu ambacho kimekuja kuwashtua na kuwagusa kidogo wa Tanzania katika posti hii ya Brianna bwana ni kwamba KILI PAUL amekuja kucomment.
Bwana kiukweli kwanza picha kali. Picha ni kali, mtoto amenoga, yaani nywele kwenye mgongo kabisa unaona hizi huku, nywele kibao.
Ndio. Ndio.
Na mtoto kanoga kishenzi yani.
Kuna mwanangu mmoja bwana anaitwa Chundabadi bwana alisema kwamba huyu binti ni mkali sana kwa Kajala.
Ndio.
Harmonize bora angekaa humu.
Hiyo ni kweli kabisa kwa upande wangu, lakini mimi nakubali kwa swala, lakini sijui kwa upande mzima wa Harmonize yeye imekuwaje kuwaje bwana, mapenzi anajua mwenyewe bwana.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Ndio.
Sasa bwana huyu Brianna bwana aliweka posti alafu akaandika hapa katika hii page yake akasema kwamba comment your best pick up line.
Ndio.
Yani dondosha swaga zako kali za kutongozea. Pick up line bwana kwa Kiswahili kizuri ni swaga tu za kutongozea.
Swaga, swaga. Wazee wa swaga na waona kule Chalinze.
Bwana akashuka bwana hapa kijana wa Kimasai bwana akashuka.
KILI PAUL.
KILI PAUL bwana ni moja kati ya comment ambazo zimekuja juu juu kwa sababu ana blue tick na nini, comment yake imekuwa ina hang hang sana hapa juu. Kwa hiyo KILI PAUL bwana ni moja kati ya comment ambazo tumeziona hapa.
Ndio. Hebu wasomee bwana mashabiki wanasemaje KILI PAUL?
KILI PAUL bwana anasema kwamba I'm not a photographer but I can picture us together.
Hebu rudia kidogo wasikilizaji waelewe vizuri.
Anasema kwamba I'm not a photographer but I can picture us together.
Ndio. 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 Bwana, maneno ni mazuri kweli kweli, kama ukiweza kuwafafanua kwa Kiswahili, ningependa zaidi utufafanue kwa Kiswahili nini waweze kuelewa, ili watu waweze kuelewa zaidi.
Kwa Kiswahili hapa ni kwamba amesema KILI PAUL kwamba ametumia figure of speech kwamba yani yeye sio mpiga picha lakini anajiona akiwa yuko naye.
Ndio. Ndio.
Wakiwa pamoja. Yeye sio mpiga picha lakini anajiona wakiwa pamoja.
Bwana Bwana
Lakini kwa watu wengine wanaweza wakatafsiri kwamba yeye sio mpiga picha lakini anaweza wakajipiga picha pamoja.
Ndio.
Yote ina make sense lakini maana ni moja ile ile.
Yote maana ni moja. Ndio.
Lakini hapo kinachoeleweka ni kwamba hiyo ni swag kwamba Mnyamwezi anamkubali binti.
Bwana Bwana Masai bwana, Briana asipokuwa makini atarudi Bongo mara nyingine.
Anarudi Bongo na Masai pesa zote ambazo anazipata bwana zinaweza zikaishia hapa.
Lazima kwa sababu mtoto bwana ni gharama cha kwanza.
Mtoto expensive huyu.
Bwana Konde Boy hapa bwana baby care.
Ajipaki baby care huyu.
Huyu bwana mafuta yake ni mazito. Mafuta ni mazito, nywele tu balaa tupo hapo.
Ni kweli kabisa. Kabisa.
Yaani hapo ni balaa zito.
Nywele ziko kwenye mabega huko.
Ajipange KILI PAUL. KILI PAUL bwana ajipange.
Ya sana. Sasa baada ya KILI PAUL kuweka hiyo comment bwana, ni kwamba Briana naye pia akaja akaijibu.
Amejibu vipi? Hebu tuambie amejibu vipi?
Hapo akaipini kabisa iwe pale juu. Hapa Briana bwana amejibu kwamba ha ha ha, akacheka kwanza mtoto wa kike.
Ndio.
And then akasema kwamba do you keep changing your mind with which pickup line you wanted to post? I have counted 3, they were all good ones.
Bwana, maneno mazito hayo.
Maneno mazito hayo kaka, balaa zito.
Yaani ni maneno mazito kweli kweli.
Sasa binti hapa amesema kwamba amecheka afu akasema kwamba naona unazidi kubadilisha akili au unazidi kubadilisha mawazo yako. Swaga ipi uiposti? Nimezihesabu 3 na zote ziko sawa. Alafu akaweka emoji ya kucheka.
Yaani mtoto kazihesabu soga tatu.
Swaga 3 ina maana kwamba yani hapa inavyomaanisha ni kwamba KILI PAUL hii sio posti yake ya kwanza.
Kazielewa. Ndio.
Yani sio katika zile swaga ambazo amekuwa akiziposti kwa mujibu wa Briana, hii sio ya kwanza.
Ndio. Ndio, ndio.
Hii ni kama ya tatu. Kuna ya kwanza aliiandika akaifuta, ya pili akaiandika akaifuta, hii ya tatu.
Ya tatu.
Kumbe Briana zote hizo anazichora.
Hii ya tatu. Anaziona.
Kwa hiyo ndio maana hapa akamjibu kwamba umebadilisha sana, lakini hii hapa ya tatu nimeiona zote ni kali lakini.
Zote zipo vizuri yani.
Kwa hiyo KILI PAUL akaja akasema hapa lmao, yani kama vile laugh my ass off, akiwa anamaanisha kwamba anacheka sana, kumbe mtoto anamfuatilia.
Bwana.
Sasa wabongo sasa.
Bwana.
Hii bwana imesambaa leo.
Yaani hii bwana hata mimi mwenyewe imenishtua kwa kweli nilipoiona. Nikashangaa nikasema hapo kuna kitu so serious hapo.
Hapa kuna kitu katikati.
Yaani kitu kizito sana.
Masai anataka achukue jiko.
Atachukua jiko asipo makini. Kaja nani? Briana.
Na hii sio kitu cha, hii ndio kawaida yao bwana wa watu.
Ozungu
Wazungu wanapenda sana Wamasai, watu wa kacha.
Lasta lasta ndio.
Na KILI PAUL sasa huyu yeye ni mtu wa utamaduni na pia vile vile ana rasta vile vile.
Bwana we.
Hapa Briana anaweza asichomoke.
Yaani rasta na mtu wa tamaduni vile vile.
Alafu kitu kingine sasa.
Ndio.
Huyu KILI PAUL bwana usijue kama una Masai namna gani vipi. Huyu jamaa bwana amesoma na Kiingereza anakijua.
Acha bwana.
Yaani hapa imeisha.
Oh, yani hapo kuna asilimia kubwa sana za Briana kurudi Bongo.
Sasa labda hapa Kabisa. Ndio maana alisema anarudi.
Kwa ninavyoona hivi.
Bora Konde Boy alipojitoa mapema.
Alielewa ni mchezo.
Nadhani yule mtoto wa kiuni ameshaelewa kwamba hapa kuna kitu kinaendelea.
Ya. Itakuwa.
Yeah, you never know. Hiyo inasemekana, msitukamatishe hapo.
Itakuwa.
Hii inasemekana.
Ndio.
Lakini bwana wabongo hapa wamekuja kuweka maoni.
Ndio, ameita maoni gani bwana wa Bongo?
Wa kwanza huyu hapa. Huyu rais wa Insta anasema kwamba oho.
Naona dalili ya mzungu bwana huyo. Mzungu wa HARMONIZE bwana. Kunyakuliwa na Masai hapa hapa Bongo.
Nakubali hicho kitu wabongo washakiona hicho, lakini comment ni nyingi na kuna mtu mwingine hapa pia, huyu hapa anaitwa Mcharuko, na yeye pia amepost hiyo akasema kwamba
Yaani do. Ndio. Amesemaje bwana Mcharuko?
mwambieni kaka kama anataka kurudi kwa Briana arudi mapema before Masai hajapita naye.
Bwana Mcharuko huyo.
Na Masai watampiga mimba wakawi.
Wamasai bwana kwa vizuri.
Wakawi, Yaani hapa akisha tafuna magome kule akichanganya kidogo na nani.
Ndio, na watu wa mizizi hawa Wamasai.
Ala, imeisha.
Wamasai bwana ni watu wa mizizi.
Imeisha.
Yaani bwana hapa Briana awe makini kweli kweli. Akizobaa zoba tu.
Imeenda hiyo.
Mbona faster tu.
Tunapata mtoto hapa waki shombe shombe fulani vya Australia plus Chalinze.
Shombe shombe. Chalinze Umasaini.
Ewa.
Bwana we.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Pazito.
Huo ndo mchongo ambao umehappen. Lakini wewe pia waambie wadau bwana, kama mdau tuwekee maoni yako, unalizungumziaje hili?
Unaozungumzia swala hili hapa, unaonaje kwa upande wako wewe kuhusu maongezi haya watu wawili kati ya KILI PAUL na Briana, mpenzi wa zamani wa Konde Boy?
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana mambo ni mazito kweli kweli. Dondosha comment yako tuambie unatoa maoni gani kuhusu swala hili ambalo limekuwa likitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii.
Na pia vile vile wasisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata maupdate kibao kama haya.
Hiyo ni muhimu zaidi, ni zaidi, ni zaidi.
Ndio, ndio. Bwana salute sana.
Ndio kaka.
Tutakutana katika video inayofuata.
Aisha.